Kilichotuleta hapa sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni jambo moja. Tarehe 4 mwezi wa 8 tulifanya uchaguzi wa kura za maoni kumchagua nani mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi atupeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Minepa. Sisi kama wanachama tuliamua kumpitisha kwa kishindo ndugu Malugu Manoso ndio apeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu wa udiwani mwaka huu 2025. Cha kushangaza, siku ya jana tarehe 16 tunapata taarifa kwamba mgombea aliyoshinda kura za maoni kwa kishindo amekatwa jina lake, ameitwa mgombea nafasi aliyoshika nafasi ya pili, ndio ametangazwa kuwa akachukue barua ya kumtambulisha kwamba yeye ni mgombea halali wa Chama cha Mapinduzi. Tukapata taharuki kama wanachama, kwa nini hili jambo lifanyike hivyo?
Sasa hili jambo limetushika taharuki. Kuna utofauti gani kati ya wilaya na mkoa? Kama mkoa ni wakubwa, wametoa tamko kwamba mshindi ambaye alishinda kwa kata yake huyu ndo ambaye anatakiwa ateuliwe. Sasa tukifuatilizia kupitia tamko la mkoa, ni kata 11 tu ambazo zenye changamoto na zimetajwa, zikiwemo maeneo ya kwetu kule wilaya ya Malinyi, tarafa ya Mtimbira, kata Mtimbira yenye changamoto hiyo. Sasa kwenye wilaya yetu ya Ulanga sisi hakuna changamoto hii, inakuwaje achukuliwe mtu wa nafasi ya pili? Tulijaribu kuuliza wilaya, lakini majibu ya kutosha akawa hajapatikanika. Tukajaribu kuuliza ofisi ya mkoa chama, naye ofisi majibu ya kutosha hayajatulizisha. Tulichoamua sasa, wanachama wote hawa wanapoona hawa na wengine wapo nyumbani wametukabidhi kadi zao hizi, kama hawatupata majibu ya kutosha huku tulikuja ofisi ya mkoa ya chama, basi tuwakabidhi kadi ili tubaki bila kadi na bila chama.
Lakini sisi kama wanachama tumesema hivi, msimamo wetu huu mmoja kwamba tunamhitaji Malugu. Kama Malugu hatarudishwa jina lake, sisi kama wanachama tunasema hivi, hatutakubali kuungana na Chama cha Mapinduzi kata Minepa. Tutawaachia chama chao na kadi tumekuja nazo, kwa sababu tuingia wengi sana, lakini kulingana na bajeti ya usafiri sisi tuliojitoa, tulio kuamua kujichanga changa nauli zetu kuja hapa mkoani, ndio tumekuja zaidi ya 50. Lakini kuna wanachama wengi sana walitamani kuja msafara huu, lakini bajeti imekuwa ngumu. Kwa hiyo tunazungumza hivi, viongozi wa mkoa, lakini bila kusahau viongozi wa taifa, katibu wetu Makala asikilize kilio cha kata Minepa kwamba sisi kama wanachama tuna uchungu sana. Kwa nini huyu kiongozi ambayo kiongozi wa wananchi, diwani wa wananchi amekaa miaka 5, amefanya maendeleo makubwa, viongozi wachache wanaamua kumkataa, wanamkata jina lake.
Wanachama sasa wakapata taharuki mpaka wakaja. Kabla ya kufika hapa, tulianza kupiga kwanza simu mkoani, tulimpigia mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa, walisema watalifuatilia. Sasa wanachama taharuki hiyo wakaamua kuchanga nauli kuja kwenye sehemu ambako halmashauri ilikaa ya mkoa, na wakafika hapa. Sasa mpaka sasa hivi tupo hapa, lakini kwa mujibu wa katibu sasa hivi tumempigia simu, amesema amesimamisha hilo zoezi la uchukuaji wa barua kwa ajili ya kuja kujitambulisha kwa mtendaji wa kata, yani kwa ajili ya kuchukua fomu ya serikali. Kwa hiyo sisi tupo mpaka hapa na tuna imani sasa taarifa zetu zitafika mpaka mkoani. Tuna imani na katibu wa taifa, tuna imani na mwenezi msemaji wa chama taifa. Kwa hiyo hili watalisikia. Kula zamani niliongoza, sikuwa na aina yoyote ya kosa au rushwa, sikuwa nayo.
Ziko baadhi ya kata ambazo watu wameongoza kwa kula na hawakuteuliwa. Mpaka sasa hatujateua kwa mujibu wa vikao na maelekezo kutoka juu, hatujaelekezwa nani atapeperusha bendera kwa kata hiyo ya Minepa. Kwa sababu jambo lao limewasilishwa makao makuu kwa ajili ya uamuzi. Kwa hiyo wasubiri.